Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuonyeshe yale ambayo yanaendelea hasa katika uwanja wa kisiasa. Siku ya Ijumaa, siku ya leo, Rais William Ruto alikuwa na ziara yake rasmi haswa katika eneo lile la Nyahururu, wakati alienda kuangalia vile ujenzi wa nyumba za bei nafuu kunaendelea, lakini hali ya wasiwasi iliweza kutanda na alikuwa anaangalia mambo ya miradi mingine haswa mambo ya ujenzi wa barabara katika eneo lile la Nyahururu, lakini tulichoshuhudia huwezi kuamini. Aibu iliweza kutanda baada ya wananchi kuanza kujiondoa wakati alikuwa anazungumza. Na katika kanda hii nitakuonyesha picha halisi vile hali ilivyokuwa wakati walikuwa na Profesa Kithure Kindiki akisema tu tamu, watu ni kama walianza kukasirika na kuondoka kwa mkutano. Nitakuonyesha haya moja kwa moja, kisha baada nikirudi nitakuwa nachanganua sababu ni zipi ambazo huenda zimechangia haya yote kushuhudiwa mbele ya Rais William Ruto, haswa katika eneo lile la Mlima Kenya. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribe. Na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Without wasting your time, back to our analysis. Naomba tu ni kuonyesha vile walikuwa Profesa Kithure Kindiki na Rais William Ruto walikuwa wanazungumza, watu wakianza kujiondoa kwa mkutano. Tutazame kwanza.
Nione two term, two term, two term, two term, two term.
Mumeona yale ambayo yaliweza kushuhudiwa kule Nyahururu katika kaunti ile ya Nyandarua. Now, I want to put this into perspective so that we can understand. Kwa nini wananchi walianza kujiondoa kwa mkutano ambao ulikuwa umepangwa, ulikuwa umetayarishwa na serikali ya Rais William Ruto? Point number one, Rigathi Gachagua factor. Ni kwa sababu ya uwepo wa Rigathi Gachagua kutoka eneo la Mlima Kenya. Tangu ang'atuliwe mamlakani kama ama kuwa naibu rais, alianzisha mchakato wa kusema fagilia, huku akisema ya kwamba wale watu wote wananchi wa Mlima Kenya hawana shida yoyote ikiwa kutakuwa na maandalizi ya mikutano, wataenda wahudhurie, lakini kwa sababu wao ni wanabiashara, wanajua vile watafaidika kupitia mikutano hiyo. Akasema ikiwa mtakuja Mlima Kenya, watu wa UDA Wakikuyu watawasikiza, lakini lazima muwakabidhi mihela ili kuhudhuria mkutano, na kama ni kupiga makofi wakaweka kiwango cha kupiga makofi, kama ni kushangilia wakaweka kiwango cha kushangilia. Ni narrative ambayo ilianzishwa na Rigathi Gachagua. Sasa wakati hawa walikuwa wanajiondoa, huenda walikuwa wamesikiza yale ambayo walilipwa nayo madai. Kama walilipwa kutegea watu fulani ni sawa, kama hawakulipwa sasa wakaanza kujiondoa kwa mkutano ule ili kuonyesha ishara kwamba yale ambayo Rigathi Gachagua amekuwa akiyazungumza ni ya ukweli halisi wa mambo. Najua rais alienda kwa miradi ya maendeleo kufungua ama kuanzisha ujenzi wa barabara hapa na pale, Kuangalia vile progress ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu zinaendelea, haswa zile za starehe, affordable housing project hiyo katika eneo lile la Nyahururu. Yeye alienda vizuri kufanya maendeleo, lakini kujiondoa kwa hawa watu kuna maanisha ni kwa sababu ya Rigathi Gachagua. Sababu ya pili, Ruto is dead politically in Mlima Kenya. Tangu Rigathi Gachagua ang'atuliwe mamlakani, huenda ilionekana ni usaliti mkubwa wa kisiasa haswa kwa watu wa Mlima Kenya. Sasa UDA huenda imepoteza umaarufu. Sasa huenda rais amepoteza umaarufu katika eneo la Mlima Kenya kwa sababu mtu wao aliweza kusalitiwa kisiasa. Baada ya miaka 2 akaondolewa mamlakani baada ya kushikilia kiti kile cha pili cha uongozi humu nchini kwa miaka 2 peke yake, kisha akasalitiwa. Ndio maana Rigathi Gachagua amekuwa akisisitiza na kusema ya kwamba he will sacrifice to make sure Ruto is a one-term president. Ndio akaanzisha mchakato wa kusema one term, one term na kufagilia wasaliti wote haswa kutoka eneo la Mlima Kenya. Wasaliti ambao Rigathi Gachagua amekuwa akizungumzia ni kwa sababu ya wale ambao walichangia ama waliweza kushirikishwa katika mswada wa kumung'oa na kupiga kura, wote wakiongozwa na kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah. Kwa hivyo kujiondoa kwa watu kutoka mikutano aina hii ni kuonyesha ya kwamba umaarufu umeweza kupungua ama Ruto amepoteza umaarufu haswa katika eneo la Mlima Kenya. Na Ruto amekwisha tangaza kwamba yeye amejitolea kuhakikisha kwamba amefanya miradi ya maendeleo katika eneo la Mlima Kenya hata kabla ya uchaguzi mkuu wa 2027. Na huenda hili kujiondoa kwa watu hawa katika mikutano ama kuonyesha ishara ya kutomuunga mkono, haya yote yatachangia Ruto kuendelea kustahimili makali ya kisiasa katika eneo la Mlima Kenya na kukita mizizi kila wakati eneo la Mlima Kenya, kuanzisha miradi ya maendeleo, kufanya hapa na pale, ili kumjibu Rigathi Gachagua kwamba hata wakati unasema ya kwamba siwezi kupata uungwaji mkono kutoka eneo la Mlima Kenya, mimi nimefanya kazi yangu kama rais kuhakikisha ya kwamba watu wote, kwa sababu watu wa Mlima Kenya ni wa Kenya, watu wa Nyanza ni wa Kenya, watu wa Magharibi wa Kenya ni wa Kenya, watu wa Bonde la Ufa ni wa Kenya. Sasa yeye aanzishe miradi ya maendeleo na ifanikishe ahadi zote alizotoa wakati wa uchaguzi uliopita wa 2022, ahakikishe ametimiza ahadi. Sasa itakuwa sawa katika uchaguzi ujao wa 2027. Ruto atakuwa anajitokeza katika kampeni, anasema ya kwamba wakati mlinichagua kwa miaka 4.5, kwa sababu sasa ni kampeni, hatujamaliza hata miaka 5, nilifanikishwa kufanya hili na hili, na ahadi ambazo nilitoa ni hizi, lakini zile ambazo nimeshughulikia ni hizi, na zile ambazo zimesalia nitakuwa nitashughulikia baadaye wakati mtanikabidhi kipindi kingine cha pili cha miaka 5. Kwa hivyo hapa ni mahesabu, na Ruto is sharp upstairs politically, anaona kule mbele kile ambacho anaendelea kufanya, lakini watu wa Hustler ndio wataenda kuamua, kwa sababu yeye ndiye alianzisha narrative ya kusema hustler, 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 bottom up, bottom up, na sasa hivi tunaenda Singapore. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.